Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Tumekuja hapa leo Mwakitwange Toto Center kutoa elimu ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Tumeona tuitumie nafasi hii leo kwa vile watoto wengi leo wamekusanyika hapa na wazazi wao, tumeona bora tuje hapa kutoa elimu hiyo. Na elimu hiyo tumeitoa hapa leo, tumewapa majukumu ya wazazi kwa watoto, lakini vile vile tumewapa wajibu wa watoto. Kwa vile sisi jeshi la polisi kazi yetu kubwa ni usalama na ulinzi wa raia na mali zao, kwa hiyo tumetumia nafasi hiyo. Kwa hiyo tumewapa wajibu mmoja, mzazi anapompeleka mtoto wake ahakikishe kama anampeleka kwenye school bus iliyo salama sawa, lakini kama anampa bodaboda ahakikishe anampa bodaboda ambaye bodaboda anamuamini. Kwa hiyo lolote litakapotokea aweze kumfika bodaboda yule. Lakini vile vile tumempa wajibu wa wazazi wanapotembelewa na ndugu na jamaa wasiwalaze chumba kimoja na watoto, kwa sababu mengi yanaweza yakatokea, kwa sababu yule mzazi mgeni anayetoka kule hujui ana tabia gani. Lakini vile vile tumewapa wajibu wa wazazi wasiwalaze chumba kimoja watoto wa jinsia moja.
Kwa majina naitwa Nusrat Ali Juma. Nimefurahi sana kuja hapa, nimependa jeshi la polisi limefanya kazi yao vizuri vizuri. Yaani kitu ambacho nilikuwa sijakifahamu, ni kitu ambacho nilikuwa sijatarajia. Nimefurahi, nimeenjoy. Wametoa elimu nzuri, wametufundisha watoto wetu. Watoto wengine walikuwa hawaelewi maana ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo wametuelimisha vizuri, tumefurahi kama wazazi.
Kwa majina naitwa Gabriel Omari Sikazwe, nipo hapa Mwakitwange Watoto Center. Nimependa sana, tumeonana na jeshi la polisi. Nimependa kusikia taarifa zao kwa kutupa elimu ya ukatili, na tumeona aina tatu za ukatili. Kuna ukatili wa kingono, ukatili wa kimwili na ukatili wa kihisia. Na tumeweza kujifunza kwamba tusiweze kumwogopa mtu, hata wazazi wakitufanyia ukatili tuweze kutoa taarifa kwa jeshi la polisi.
Kituo hiki cha Mwakitwange Toto Center ni eneo la michezo ya watoto. Lakini kituo hiki tulikianzisha kwa lengo la kuangalia watoto ni namna gani wanaweza kukuza vipaji vyao. Lakini sisi kama kituo tunahakikisha tunafanya kazi pia na serikali. Hatufanyi kazi pekee yetu. Kwa tunatumia fursa za sikukuu mbalimbali za kitaifa, za kidini pia, kwa lengo la kutoa elimu kwa jamii, kwa wazazi, walezi na watoto. Tumekuwepo na jeshi la jinsia, dawati la jinsia polisi ngazi ya mkoa wa Songwe kwa lengo la kutoa elimu kwa jamii. Kwa elimu hii ya madhara juu ya ukatili wa kijinsia imetolewa kwa wazazi na walezi kwa kuwaelimisha kwamba wajibu wa mzazi ni nini kwa mtoto wake, kwamba mtoto anapotoka shuleni ahakikishe mtoto huyo anamkagua, anamwangalia katika daftari zake, hata kimwili pia. Lakini pia wanapotumia vile vyombo vya usafiri nje na hawa watoto ambao wanatumia mabasi ya shule, kuna wengi wanatumia bajaji au bodaboda, wajitahidi sana kama walezi kuhakikisha huyu dereva anayempeleka mtoto, je, anamwamini, anamfahamu? Na hata kama anamfahamu asimwekee 100% ya kumfahamu kama ni ndugu au rafiki. Ahakikishe anakuwa naye jirani na kwa ukaribu katika masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.